Burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kubwa kuliko ni mwishoni mwa wiki hii ambapo mechi za kimataifa zinaenda kuendelea. Young Africans akienda kutupa kete yake ya nne kama sikosei dhidi ya Al Hilal Omdurman majira saa 4 usiku. Na pia Jumapili kutakuwa na mchezo wa shirikisho la kombe barani Afrika ambapo Simba Sports Club wao wataenda kuiwakilisha Tanzania majira saa 1 kamili ya usiku. Na hapa pembeni yangu nipo na GB64 ambaye yeye ni mshabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club. Bwana GB64, habari za muda huu?
Bwana, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko kwema kabisa?
Mimi niko poa kabisa, niko fresh.
Naona umechoka.
Hamna, ni shughuli tu za kila siku za kutafuta riziki na joto kali, lakini niko vizuri.
Okay, tukizungumzia Simba katika michuano ya kimataifa tunajuaga kuwa huwa hamna dogo. Pengine mechi hii itakuwa ya kitofauti kwa sababu mpo ugenini dhidi ya FC Bravos ambao mtaenda kuchuana nao siku ya Jumapili. Kijumla, unadhani mchezo utakuwa wa namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuifikisha timu yetu salama, viongozi wamefika salama na sasa hivi wanaendelea na maandalizi, wanaendelea na game plan. Mimi nadhani plan ya Simba ni kurudi na pointi 4. Pointi 4 au 6. Sawa, katika mechi mbili.
Pointi 4 kwenye mechi moja?
Ina maana tushachukua tatu tayari na hii tunayokwenda aidha tupate moja au turudi na tatu iwe ziwe pointi ngapi? Pointi 6 katika hizi mechi za back to back za away. Kwa hiyo mimi ninadhani kwa sababu kikosi chetu kiko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri na uongozi wetu wote umeelekea huko huko vizuri. Mimi nadhani tunafuzu kupitia pale pale Angola.
Acha bwana.
Wala tuisubiri mechi ya Juma ya nani ya mwisho tutakayokuja kucheza na nani? Tutakayokuja kucheza na Klabu Constantine. Sawa, hatutaisubiri ile mechi. Mwaka huu tunahitaji twende tukafuzu tukiwa away. Kwa hiyo mimi nadhani no doubt tutapata pointi moja au tutapata pointi tatu akikaa vibaya, lakini Bravo uwezo wa kumfunga Simba hana kulingana na kikosi tulichokuwa nacho.
Kulingana na vikosi vya timu zote mbili nikimaanisha Bravos de Martins pamoja na Simba Sports Club, unadhani mchezo utakuwa namna gani kwa kulingana na vikosi vyao ambavyo walivyo navyo?
Mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Bravo wana striking force. Striking force yao iko vizuri na ndio maana inafunga magoli, ila tofauti yetu sisi na wao sawa kwenye beki. Simba defensing mechanism yao iko vizuri na ndio maana amefungwa magoli machache, lakini Bravo amefungwa magoli mengi. Ukiangalia mechi zote alizoshinda Bravo ameshinda 3-2. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana beki yake inaruhusu magoli, iwe away au iwe nyumbani, huwa inaruhusu nini magoli, kwa sababu hata wale S Fraction ameifunga 3-2, umeelewa bwana, na hata klabu Constantine ameifunga 3-2. Kwa hiyo beki nani yake ina maana inaruhusu nini magoli. Na ukiangalia historical background ya Simba, Simba ameingia pale mechi 4 ndani ya Angola. Amefungwa mechi moja tu na wale nani wanaitwa Libolo Football Club, wale ndio waliifunga Simba pale goli 4, lakini mechi zilizobakia tuliingia pale 93 na Club Sports ya Vyakao nusu finali ya kombe la shirikisho kama hili kipindi kile linaitwa CAF. Sawa, CAF Championship ambayo ilikuwa inadhaminiwa na Abiola. Sawa, Mashudu Abiola, tukaenda kutoa sare ya bila bila. Tukaja tukaenda tena pale na nani Dia Gospel. Sawa, mwalimu alikuwa Mgunda, tukawafunga pale goli 3-1 pale pale nyumbani kwao. Goli la kwanza alifunga Okra Magic, la pili alifunga Chama, goli la tatu akafunga Israel Mwanda, assist kutoka kwa Chama. Kwa hiyo mechi hii ndo tunakwenda pale. Kwa hiyo tutaangalia sasa jinsi gani, umeelewa bwana, tunaweza tukapata point 3 au tukapata point 1, lakini kwa mechi za away Simba, mechi za away kuanzia msimu wa mwaka jana, sawa, misimu takriban mitatu, mechi za away Simba amefungwa na National, hii tuliofungwa nje ndani, amefungwa na Raja Casablanca, amefungwa na Wydad Casablanca. Lakini timu zilizobakia zote hakuna timu iliyoifunga Simba zaidi ya wao kupata sare au tunakufunga nyumbani kwako. Sababu tulicheza na Plateau tukawafunga kwao Nigeria, tulicheza na AS Vita tukawafunga nyumbani kwao. Tumecheza na National katika African Football League tukatoka na sare ya 1-1. Tumecheza na Wydad ndio wametufunga lakini kwa tabu sana goli 1-1 mechi zote mbili, ya robo finali na ile ya makundi msimu wa mwaka jana. Na msimu huu tumecheza na Al Hilal Tripoli nyumbani kwao Libya, tukatoka nao bila bila. Tukacheza na AS Fraction wakati tukawafunga 1-0, na tumecheza na Constantine wakatufunga 2-1, lakini kosa kubwa lilifanywa na wachezaji wetu wenyewe baada ya kujifunga na kutoana mchezoni wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mechi ya Jumapili mimi nadhani tunaenda kwa matokeo pale.
Unadhani mnaenda kupata matokeo, lakini mchezo uliopita dhidi ya Bravo de Marquis mlitoa ushindi, mlipata ushindi wa goli 1-0, goli lenyewe ambalo liliingia kwa tabu sana.
Na nani na SF Action na Bravo. Bravo zile ilikuwa ni mechi ya kwanza tu tunaanza. Simba mara nyingi mechi ya kwanza huwa ndo wanavyoanzaga. Hakuna msimu sawa, misimu takribani mitatu hii. Simba huwa mara nyingi sana mechi ya kwanza wanakuwa kama hawajakaa sawa, kama hawapo. Lakini mechi ya pili ndio Simba inaamka inafanya ya kwake ya kufanya. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa Simba tunaenda kupata nini? Matokeo pale pale nyumbani kwao, kwa sababu wao kwanza watakuwa na confidence kwamba Simba walitufunga 1-0, ina maana wataona kama wanatuweza. Sasa mtu akiamini kwamba anaiweza Simba, ina maana atahitaji apishane na sisi. Akitaka kupishana na sisi basi kitamkuta kilichomkuta mwenzie.
Mind game au tactical game itakuwa hiyo.
Hiyo ni mind game au tactical game. Lakini mimi kwa kuwafunga wale 1-0 hapa, alafu eti kwa sababu Diagospo hapa tuliwafunga 1-0. Tukaenda kule tukawafunga chuma ngapi? Chuma tatu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Pengine kutokana na viwango vya wachezaji ambavyo walivionyesha katika mchezo uliopita, Jean Charles Ahoua, mtu kama Elie Mpanzu pamoja na Rastaman, no one can stop reggae, unaikumbuka hiyo?
Yeah.
Viwango.
Kwanza Bravo alipata bahati. Kuna wachezaji walikuwa bado wako katika momentum, good momentum. Ukiangalia Kibu ndo alikuwa amerudi. Ile mechi alikuwa yuko vizuri. Hajawahi kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Mara nyingi tunaambulia sare, lakini hii tumeenda tumefanya nini? Tumewafunga tena, tumewapiga nje. Yani home and away. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa Bravo ana cha kwake.
Pengine unadhani ni mchezaji gani ambaye pengine akipewa nafasi katika mechi dhidi ya Bravos de Marquins anaweza kufanya chochote kitu, yani kile cha maajabu? Haya ni maajabu.
Rotation Simba ina rotation ya wachezaji wengi. Wachezaji wa Simba yoyote utakayemweka lazima atakupa kitu. Lakini hata Ladack Chasambi anaweza akapewa nafasi akafanya kitu, Barua anaweza akapewa nafasi akafanya kitu. Lakini mimi ombi langu kwa mwalimu, mimi nahitaji kikosi kile kile kilichoanza na Acid Faction. Kile kile, yani Chabalala, Kapombe, Kamara, Abdulrazak Hamza, hapa tucheze na nani? Na Shemaron Shon. Alafu juu yake kama kawaida, mzee wa Kugoma, Kagoma, juu yake unamwekea Ngoma, pembeni huko unamwekea Kibu, pembeni unamwekea Mpanzu, Jinchazi au Ateba. Matokeo tunapata bila wasiwasi na hichi kikosi.
Pengine nie mashabiki wanachama wa Simba Sports Club mmejiandaa kwa nafasi gani au kwa namna gani kuweza kuisupport timu yenu japo ipo away?
Unajua mashabiki anaweza akaisupport timu mara mbili, physical na moral. Sasa sisi wengine ambao hatuna uwezo wa kwenda tutakuwa moral.